Shekhe, nikukumbushe mwaka jana katika dua kama hii ulituombea. Miongoni mwa dua uliofanya uliwaombea watoto wetu 10, watoto wetu 9, tukachinja mbuzi 15. Unakumbuka Shekhe? Alafu ulikunywa supu ya kutembea, lakini ulikunywa ukiwa umekaa. Sasa tunataka kukuonyesha Shekhe kwamba zile dua ulizozifanya zimeitikwa. Zimeitikwa. Sasa kuna watoto watatu wana jambo lao. Wana jambo lao. Wa kwanza al-arifu billah, al-faqih al-mu'azzam, Shamsul Munira, al-Habib Muhammad bin Ahmad bin Hasan bin Ahmad al-Kufi al-Basri. Huyu kikeni Kufa na kiumeni ni Basra, Iraki. Sasa ana jambo lake. Ana jambo lake, atasoma ma tayassar, aya 7 tu za Qur'an. Yo. Sallallahu ala Muhammad.
Maiki ya watu valishe kitoto hicho. Changamka.
Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ipige shoti hiyo mtoto.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala alihi wasahbihi amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Umeona dua zako zinaitikwa. Sasa kule Misri kuna Sayyidatun Nafisa, Nafisatul Masriya, Nafisatul Ilm. Hapa Firdaus kuna As-Sayyidatu Sharifa, Sharifatul Ilm, ana jambo lake. Ilham bin Muhammad, mwambie haraka harakaje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama mbele yenu wazazi wangu kwa heshima na taadhima, huku nikitambua nyote mliohudhuria, hasa mahujaji wakiongozwa na mlezi wetu Sheikh Yusuf Kidago.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sisi watoto Hizbullahi, yaani jeshi la Mungu, katika zawia yetu hii Firdausi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako mlezi wa nyoyo zetu, Sisi na wazazi wetu. Tunamuomba Allah akuhifadhi na akubariki katika harakati zako za dini, uzidi kutuombea. Haya yote unayoyaona ni matokeo mazuri ya dua zako unazotuombea mlezi wetu Sheikh Yusuf Kidago. Ninaomba usikivu wenu wazazi wangu kuwasilisha mada ifuatayo: Qur'an tukufu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa kwetu sisi Waislamu na wanadamu wote kwa ujumla, ni miongozo mitukufu katika ibada zetu na maisha yetu yote. Hivyo basi, ni wajibu wetu sote Waislamu kufuata miongozo hiyo kikamilifu. Hivi sasa nitawasomea herufi za Kiarabu, herufi za Hijazi, yaani hurufu hijaia zinazounda Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ifuatavyo: alifun, baun, taun, thaun, jimun, haun, ghaun, dalun, zalun, raun, zayun, sinun, shinun, swadun, wadun, taun, dhaun, ainun, ghainun, faun, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, haun, hamzatun, yaun.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Neno la Kiarabu ili liweze kusomeka kwa ukamilifu limeundwa kwa kutumia herufi na alama.
Ndio.
Miongoni mwa alama ni haraka, yaani fatha, kasra, dhamma, na fathatain, kasratain na dhammatain, yaani tanwini, sekne, shadda na madda, yaani harakatun tawila. Hizi ni alama zinazoambatana pamoja na herufi za Kiarabu. Idadi ya herufi za Kiarabu ni 28 au 29 kwa kauli za wanawazuoni wanaotegemewa. Wametofautiana wanawazuoni kuhusu idadi ya herufi za Kiarabu katika makundi mawili kama ifuatavyo. Kundi la kwanza linasema idadi ya herufi za Kiarabu ni 28. Kundi la pili linasema idadi ya herufi za Kiarabu ni 29. Nitafafanua hii ikhtilafu, yaani makindano ya makundi mawili haya. Wanawazuoni wametofautiana katika herufi mbili, kati ya alif na hamza. Wapo waliosema alif na hamza ni herufi moja kwa kuzingatia haraka katika herufi hizo, yaani alif ikiwekewa haraka ya fatha husomeka a, kama ambavyo hamza nayo ikiwekewa haraka ya fatha husomeka a. Hivyo basi kundi hili likasema idadi ya herufi za Kiarabu ni 29, ni 28. Kundi la pili likasema idadi ya herufi za Kiarabu ni 29, ambapo alif na hamza ni herufi mbili tofauti, kila moja inajitegemea. Kwa kuzingatia alif inaweza kuwa mada, mfano ma, ba, ta, na hamza haiwezi kuwa mada, na hii ndiyo kauli yenye nguvu zaidi inayotegemewa. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeona dua zako shekhe? Sallallahu ala Muhammad. Yupo Hababa Rauhia. Hababa Rauhia. Huyu Hababa Rauhia shekhe akiamua anaweza kuswali rakaa mbili hewani kwa ucha Mungu aliokuwa nao, lakini ni matokeo ya dua zako. Njoo, ana jambo lake, njoo.
Kwa sababu kabla ya yote anza kuswali hewani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama mbele yenu wazazi wangu kwa heshima na taadhima, huku nikitambua nyote mlohudhuria, hasa mahujaji wakiongozwa na mlezi wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Sisi watoto Hizbullah na ni jeshi la Mungu katika zaya yetu hii Firdausi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako sisi na wazazi wetu. Tunamwomba Allah akuhifadhi na akubariki katika harakati zako za dini, uzidi kutuombea. Haya yote tunayaona ni matokeo mazuri za dua zako unazotuombea, mlezi wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Ninaomba usikivu wenu wazazi wangu kuwasilisha mada ifuatavyo: Qur'an tukufu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa kwetu sisi Waislamu na wanadamu wote kwa jumla, ni miongozo mitukufu katika ibada zetu na maisha yetu yote. Hivyo basi ni wajibu wetu sote Waislamu kupata miongozo hiyo kikamilifu. Nitasoma hivi sasa, nitasoma za Kiarabu za Hijazi, yani hurufu hijaia zilizoundwa Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla kusoma hizo, ni muhimu nikalifafanua neno la Kiarabu kama ifuatavyo. Neno la Kiarabu ili liweze kusomeka kwa ukamilifu limeundwa kwa kutumia herufi na alama. Miongoni mwa alama ni haraka tu, yani fatha, kasra, dhamma, fathatin, kasratin, dhammatin, yani tanwinu, sakna, shada na mada, yani harakatu tawila. Hizi ni alama zinazoambatana pamoja na herufi za Kiarabu likajengeka neno la Kiarabu. Nitasomea herufi za Hijazi. Baada ya ufafanuzi huu muhimu kuhusu neno la Kiarabu, nitasoma herufi za Hijazi kama ifuatavyo: alifun ba, taun sa, jimun haun khaun da, zalun ra, zaun si, shinun swadun dhalun ta, zaun ain, ghainun fa, qafun kafun lamun mim, nunun ha, wawun ya. Hadhi huruful hija. Alifun Allah, ba baitullah, ta tauba, sa thawabun, jim jannah, ha hadithun, kha khatamun, dal dua, zala dhikrun, ra razzaqun, za zamzam, Allah la sharik sate, rahmal fal marzuqatin, Allah la sharik sate, rahmal fal marzuqatin, saburu shakuru ghafuru rahim zate, Allah la sharik sate, rahmal fal marzuqatin, Allah la sharik sate, rahmal fal marzuqatin, sin salamun shin nashamun ta sala za zalala ta talaba za dhulmun ain ilmun ghain ghalamun fa fitna qaf Quran kaf gausan lam lailun mim nidalun nun naumun war warda ha hidaya ya yamin ya yaqin, Allah la sharik sate, rahmal fal marzuqatin, Allah la sharik sate, rahmal fal marzuqatin, wa ma alaina illa al-balaghul mubin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa umma huu ni uombe nguzo za hija zile zote tuzifanye kwa swala ya Mtume tatu, kwa sababu sasa huu ni uwanja wa Arafa na tupo Arafa, na msamaha Mwenyezi Mungu hapo unatarajiwa kushuka na watu wote wataondoka kama walivyozaliwa, hawana dhambi hata moja. Swala tatu zile ambazo zinakuwa ni replacement ya nguzo zote za hija. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
صلاة وأما وأشرفها يعطر الكون من نشرها العطر مبوكة بأبيك المسك زاكية من طيبها رجل الغالي ينتشر على الأسوى والثرى ونمل يتبع ونجم السماء ونبات الأرض والمدر وعد وزن مداكل الجبال كما يلي قدر جميع الماء والمطر وعد ما حوت الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويستطر والوحش والطير والأسماك ما نام يليهم الجن والأملاك والبشر وذر والنمل مجال الحبوب كذا وشر والصوف والأرياش والوبر.
Hiyo maiki ilete sasa.
Sasa tunampelekea shehe, anatupeleka kwa Mungu kwa dua za kufa mtu na mawaidha ya kutuongoza twende peponi.
Wewe onyesha hii maiki nisikupe tena.